Wengi tunafahamu msanii Mbosso Khan kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Basi ni msanii ambaye amemaliza mkataba wake na anahitaji kujiondoa katika record label hiyo kwa ajili tu ya kwenda kupambana huko nje, aone kuna nini na nini ambacho anaweza kukifanya. Na malengo makubwa ya Mbosso Khan ambayo aliyaongea ni kwamba anahitaji kufungua record label yake, ambayo record label hiyo atasaidia vijana ambao wanachipukia kimziki na yeye binafsi aweze kuwainua kama ambavyo msanii Diamond anafanya kwa kipindi hiki. Tumeshuhudia Diamond Platnumz amelea vipaji vingi sana ambavyo tunaviona. Ukimwangalia msanii Harmonize ametokea katika mikono ya msanii Diamond Platnumz, licha ya kwamba kupita Bongo Star Search na kutolewa maneno ya kashfa kwamba hajui kuimba na Madam Rita na Master J, lakini baadaye Diamond Platnumz alianza kumuinua, yani kumfundisha vizuri na kumuonesha ni kwa namna gani mziki unatakiwa kufanyika. Sasa Mbosso Khan na yeye malengo yake ni makubwa, anahitaji kuwainua vijana wadogo ambao wanapambana huku chini kwa ajili tu ya kujiinua kimziki na yeye binafsi aweze kuwasaidia. Sasa hayo ndio malengo ya Mbosso ambayo anayo, lakini imeshangaza sana watu wengi baada ya siku ya leo Mange Kimambi, dada wa taifa, kuvujisha meseji ambazo zikionesha msanii Alikiba akimshawishi Mbosso Khan kujiunga katika record label yake ya King Music. Wengi tunafahamu msanii Alikiba mwaka jana hapo mwishoni aligombana sana na msanii Mbosso Khan kwa sababu Mbosso alimchafua sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa msanii Alikiba ni mzee, anatakiwa kuachana na game. Mambo yakawa ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na Alikiba baadaye hakumjibu, alidai kuwa ni utoto ambao unamsumbua, hivyo anaweza akaacha akikua. Ni kama vile Alikiba alimpuuzia fulani hivi, lakini tunaweza kusema ndio ulikuwa mwanzo wa mawasiliano ya Alikiba pamoja na Mbosso Khan, kwa sababu Mange amedai kuwa msanii Alikiba ameamua kukaa kimya, lakini pia sio kama amekaa kimya, anaangalia tu game ambavyo linaenda, kwa sababu ni kipindi kirefu Alikiba hajatangaza kusaini msanii yeyote katika record label yake ya King Music. Ukiangalia msanii Diamond Platnumz tayari amekwisha tangaza kusaini msanii mpya katika record label hiyo ya WCB Wasafi, lakini pia vile vile msanii Harmonize amekwisha ahidi kuwa ndani ya mwaka huu anaingiza chuma kingine kiendelee kupambana na Ibra pale katika record label ya Konde Gang. Lakini Alikiba kumbe mbinu yake ni kumvuta Mbosso Khan aingie katika record label ya King Music. Lakini tukiangalia kwa uhalisia record label ya WCB ni kubwa sana tofauti na record label ya King Music. Sasa Mbosso kama ni kweli hizi story ambazo Mange Kimambi ametupatia siku ya leo kuwa anahitaji kujiunga na record label ya King Music, basi tunaweza kusema Mbosso anaweza akapotea moja kwa moja, kwa sababu wasanii wa King Music ni kama vile wanajipambania wenyewe, promo ni ndogo, na ndio maana tumekuwa tukiwaona hawa wasanii wanakuwa kimya sana na hawaonekani sana katika kazi zao za mziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.